Jamani, habari wanawake wenzangu wapendwa, mimi nimerudi tena kidogo ili nije niwaonyeshe. Watu wengi wameniuliza kwamba nakula nini, ngozi yangu ipo hivi, ngozi yangu ni laini nini. Wapi wapendwa, jamani, wanawake wenzangu, jamani, wakubwa, shikamono wa udogo, mambo vipi? Basi kabla sijaanza leo, nitakwenda kuongelea kuhusu hichi kitu. Umeona hii kitu eh? Basi kabla hatujaanza kufanya chochote, niombe Mungu. Yesu mwema, angalia tena sisi wanawake wapendwa wako tumekuja mahali hapa tena katika siku ya leo. Tunakwenda kuongelea leo mambo ya uzuri, tunakwenda kuongelea leo Yesu mambo yanayotusaidia sisi, mimi na wanawake wenzangu. Ninaomba nikaende kuwapatia wanawake wenzangu yale yote ambayo umenionyesha mimi, na wenyewe wakafaidike, na wenyewe wakajisikie na amani na uzuri wote ukawapatie kama vile ulivyotupatia kila sisi uliotuumba sisi kwa upendo wako ajabu. Ninasema asante Yesu kwa sababu utakwenda kuwa pamoja nasi. Roho Mtakatifu kaongee badala yangu, Roho Mtakatifu kanifanye nisisahau hata kimoja kile ambacho nataka kuambia wapendwa wanawake wenzangu. Amen. Wapendwa wanawake wenzangu, naona napata kila siku barua, napata email, ha, dada unakula nini? Dada ngozi yako mororo, dada hichi hichi hiki. Haya, leo nikasemaje? Nitaanza kuwatolea kasiri kamoja kamoja, ni nini ile nakula. Ha, simuona tena. Basi tena mimi sijui kitu inaitwaje. Najua tunaitwa Daten. Inapatikana sana katika nchi za Kiarabu, Dubai, wapi, lakini Tanzania pia nimeshawahi kuziona. Hebu ziangalie. Mimi nitajaribu kuandika hapa chini ili ukaunga. Hebu ngoja nisogeze. Umeona? Hii ni Daten. Katikati na kipeke hichi. Umeona hichi kipeke kilivyo? Basi mama, hichi kitu ni kizuri sana. Yaani hizi Daten tena leo nimeandika kila kitu kwa karatasi ili nisisahau hata point moja kuambieni. Kwa sababu kile ninachojua mimi nataka na wewe mwanamke mwenzangu ati ujue. Wote tukipatiana, tukipeana, wote tunakuwa tuna furaha ati hivyo ndo Mungu anavyotaka. Basi leo nikasema naandika kila point kwenye karatasi nisisahau hata kitu kimoja. Basi mimi ninakula hii kitu mara tatu kwa siku. Asubuhi nakula moja, mchana nakula moja, na jioni nakula moja. Naposema jioni mama, sio saa 6 usiku. Kuanzia saa 12 jioni mimi sili chochote, lakini sasa kuanzia gani? Saa 10, saa 10, saa 9, saa 10 nakula moja. Mchana saa 6 hivi nakula moja au naikatakatia kwenye saladi. Alafu sasa uzuri wake, uzuri wa Daten unaweza ukaichanganya sehemu yoyote. Mimi huwa nachukua yogurt ambayo iko natural, yogurt inatua ile, na katakata hii kitu unaweka ndani, huhitaji kitu kingine. Unaweza kuweka matunda mengine, lakini hii kitu ni iko sweet, yani ni tamu sana. Ukiweka ndani mle, ukiweka na kijiko, nusu kijiko cha kukuma ndani, hapo mama utaona ngozi mororo inavyoanza kuja. Hebu tuachane na ngozi mororo. Kitu kingine ambacho napenda sana kula hizi dati ni kwa sababu ya kwanza, watu wengi wananisumbua, wananiandikia message, ha? Oh, tumbo letu la chini liko kubwa. Hata kama nimekutumia mazoezi ambayo ya kufanya ya tumbo la chini, lakini hichi kitu kinachofanya kinafanya utumbo ule, samahani nataka niseme utumbo wa mavi, oops, unakuwa nini? Unakuwa unashughulika, unakuwa unafanya kazi ili unaenda wapi? Unaenda chooni. Kwa maana hiyo ukiwa unakula hii kitu unaenda chooni, na ukienda chooni unapunguza nini mama? Unapunguza kitambi. Kwa hiyo kwa mara nyingi watu wengi wenye tumbo hili la chini kubwa sana ni kwamba hawaendi chooni inavyopaswa. Kwa kawaida mimi naenda chooni kwa siku mara mbili, kwa mimi mara mbili, lakini hata mara tatu ni nzuri, hata mara nne ni nzuri. Yaani ukiwa unaenda chooni hicho ni kitu cha muhimu kwa sababu unatoa sumu zote ulizokula, kila uchafu unatoka, ndio maana unakuwa na tumbo linafanyaje? Linakuwa dogo kwa sababu unakwenda chooni. Na hichi kitu tena sio kwamba kinafanya uende chooni peke yake, mimi sijui nasemaje, kinafanya ule utumbo ule wa mavi, sorry, unakuwa haupati magonjwa mengi ya ajabu ajabu. Ina shoot mimi sijui inaitwaje. Yaani unahifadhi ule utumbo wa chooni ili usifanyaje, usipate magonjwa ya ajabu ajabu. Kwa hiyo hiyo tena point ya ngapi hiyo? Ya pili. Point nyingine ya tatu ni kwamba unajua mtu ukishakuwa mzee unaanza kusahau, unasahau ukienda jikoni utajua umeenda kuchukua nini. Unarudi tena unamuuliza sweetheart, Hivi nienda jikoni kuchukua nini? Basi mambo ya kusahau kwa wazee, hichi kitu kinasaidia. Kitu kingine ambacho mimi yani ninakipenda kuhusiana na hii, kwa wale wenzangu wa mama zao au wenyewe wenye magonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari umeenea sana nyumbani huko Tanzania, watu wana magonjwa ya kisukari, lakini Datteln inasaidia sana. Na kwa sema inasaidia, sisemi kwamba uache dawa zote zilizopewa na dokta, useme kwamba siri ya mwanamke mkakamavu amesema. Hapana. Unapokunywa dawa ulizopewa na dokta, ukichanganya na Datteln, unakula kila siku moja, asubuhi moja, mchana moja na jioni moja. Inachofanya ni kwamba kwa sababu sukari yake iliyopo mle ndani inafanyaje, sio sukari ile kama ile sukari, ni sukari ambayo ina nini, ina vitamini niseme, yaani haileti madhara ya sukari. Kwa maana hiyo inashusha ile nini spige inayosema inashusha chini kwa wale wenye kisukari, wale wenye matatizo ya ugonjwa wa moyo. Yaani Datteln, unajua wiki iliyopita kama kwa miezi mingapi hiyo nilikuwa nimesoma kuhusiana na hii Datteln. Yaani nilibakia mdomo wazi kwa jinsi mambo makubwa inayofanya hii kitu. Yaani ni kibaya, kina sura mbaya, unachoona cheusi, kina sura mbaya nini, lakini kina mambo makubwa, mambo yani ambayo ni ya ajabu. Haya, hebu tunaangalia. Alafu kitu kingine kinafanya wale wenye matatizo ya macho. Najua mtu unabidi ule vitamin C, na najua mtu unabidi ule carrot nyingi ili macho yaweze kuwa okay. Si unajua tena mimi nafanya kazi katika hospitali kubwa ya macho. Macho ni ya muhimu sana, nyinyi wote mnajua. Na hicho kitu kwamba mtu inabidi uwe unakula carrot nyingi na uwe unahakikisha unakula vitamini za kutosha. Lakini hichi kitu pia Datteln zinasaidia sana kwenye wale wenye matatizo ya macho, zinasafisha macho. Kwa maana hiyo ni pointi nyingine ambayo utakiwe kula Datteln mama. Kula hizi vitu. Oh, naona wenzetu Waislamu na Waarabu wanakula sana kwa sababu hivi vitu viko katika nchi za Kiarabu vingi sana. Sisi huku Ujerumani tunavinunua gharama sana kwa sababu huku hata huku Ujerumani wameshajua kwamba vina manufaa katika miili ya wanadamu, kwa hiyo vinauzwa pia ni bei gharama sana. Kitu kingine ambacho nakitumia katika hii Datteln, nakatakata vizuri, nachukua spinach. Si unajua spinach? Spinach, najua wengine hawapendi. Nachukua spinach na ikatakata hii kitu vizuri, nachanganya na spinach, na weka nahitaji tango, spinach na hii na mix vyote kwa pamoja. Jioni ndio chakula changu, nakula hiyo. Umesikia mama? Basi hiyo ndio siri moja tu ya hii kitu inaitwa Datteln. Mimi sijui inaitwaje ya Kiswahili. Mimi nitaandika hapo chini muangalie wenyewe mtafute. Lakini yani si unaona vilivyo, yani ipo kama dark brown kidogo. Najua watu wengi ambao wako Oman, ambao wako Dubai watakuwa naijua Datteln. Yaani najua kabisa kwa sababu yani ni kitu ina nini, inastawi sehemu ya joto na huko katika sehemu za Kiarabu, Arabu. Sijui mdomo umechoka kuongea. Halafu wiki ijayo nitaenda kuwaongezeeni kitu kingine kizuri ambacho nakitumia mimi kwa ngozi yangu na kitu ambacho kizuri sana nacho nitaenda kuambia wiki ijayo. Halafu watu wengi mmeniuliza mambo mengi sana kuhusiana na nini diet yangu, nafanya nini, nakula nini. Hiyo pia nimeiandika kwenye programu na hiyo pia nitaenda kwa nini, nitaenda kuonyeshea wiki ijayo. Wiki ijayo itakuwa ni wiki ya uzuri tu. Usikose ukamwite rafiki yako mwambie mama, wiki ijayo Siri ya Mwanamke Mkakamavu anatuletea mambo mazuri. Basi naona kwa leo niishie hapo. Usisahau hata kumwambia rafiki yako, mnunulie mama yako kila siku kuna virutubisho vingi sana humu ndani. Mnunulie mama yako, mnunulie bibi yako, na wewe mwenyewe ule kama unataka ngozi mororo, basi mama siri yake Datteln. Lakini kuna vitu vingine ambavyo pia ninakula, kuna vitu vingine ambavyo navitumia, hivyo nitavileta vyote, nitawaletea vyote. Mungu anasema tupeane, na mimi mtoto wa Mungu nataka kuwapatia na nyie wote nini, wote tufaidi. Mambo ya kujinyimanyima ya zamani, tupeane. Umepata wapi ile? Hey, umenunua wapi hiyo? Shoga, mimi hata sijui nimesahau. Huo ni uongo, hiyo ni dhambi. Kwa hiyo tupeane, tusaidiane, wote tuwazuri, tupendeze, wote tuonekane tumependeza. Tena kuna dada moja ameniuliza kwamba, ameniambia kwamba mikono yake minene haipendi. Ngoja nikwambie sweetheart, Wewe ni mzuri kama ulivyo. Unajua sisi wa Afrika tuko asili yetu tuna mikono minene. Hiyo yani hiyo kitu cha kwanza ambacho nimekuja kukigundua. Mungu amekupatia mikono, hebu ushukuru. Hata mimi na mikono minene, hebu iangalie mikono yangu. Lakini mimi I don't care. Mikono minene amenipa Mungu, sasa je, kinachoniumiza nini? Nachofanya tu, nafanya tu mazoezi kidogo, nazifanyia mazoezi ili mikono at least hiyo isiyo nini, isiyumbe yumbe ikiwa kama imelegea. Ndio hicho tu, lakini kupunguza mikono, punguza ya nini? Wewe ndio mzuri kama ulivyo hivyo hivyo, fanya mazoezi kidogo, weka mikono ili nini ikomae kidogo, iwe na muscles kidogo, basi hivyo ndio hivyo, umemaliza. Vaa nini? Vaa nguo yako, umependeza. Mwanamke uzuri sio wa nje tu, mwanamke uzuri utokee ndani ya moyo. Mpende Mungu wako, pendeza, fanya mazoezi, jipetipeti mama, kwa sababu nini? Mungu anakupenda kuliko chochote kile. Sasa wapendwa wangu, nimemaliza. Wiki ijayo ni wiki ya uzuri. Usisahau wiki ijayo, wiki ya uzuri. Nimetayarisha kitu kizuri sana. Nimetayarisha programu ndefu ya kuhusiana jinsi gani mimi ninakula na jinsi gani ninavyoishi, yani na mambo ya vyakula, nakula nini, sili nini. Jamani, nawapenda, nawapenda, nawapenda. Hebu kwanza tumalize kwa kusali wapendwa. Yesu wangu, kipenzi cha moyo wangu, ni jinsi vile ninavyokupenda, ni jinsi vile ninavyokupenda. Na najua wanawake wenzangu wanakupenda pia kwa moyo wote. Ninasema asante kwa kajipindi haka kadogo tu kafupi kwa kuwaeleza wanawake wenzangu ni nini mimi kinanisaidia kutunza ngozi yangu, kwa sababu Yesu ulisema wewe unakaa kwetu kwa sababu sisi ni hekalu lako. Kwa maana hiyo tutunze mahekalu yetu, tufanye yawe mazuri, kwa sababu wewe Baba wa milele Mungu Mwenyezi umetuumba sisi kwa sura na mfano wako. Ninasema asante Yesu kwa sababu utaenda kuwasaidia wanawake wenzangu pia wakawe na ngozi mororo na wakawe na ngozi nzuri kama ile ulionipatia mimi, kwa sababu Yesu wewe umetuumba wanadamu wote tukiwa sawa. Tunachotakia ni kwamba sisi wenyewe tujishughulishe na kujipenda wenyewe. Ninasema asante Yesu kwa sababu yoyote ile atakayekuwa anapinga, yoyote ile Yesu mwenye nia mbaya na sisi, Yesu utakwenda kumfukuza kwa damu yako takatifu. Katika upendo wako ajabu ninakwenda kufunga katika Mathayo Mtakatifu 18 mstari wa 18. Ninawafunga wale wote wenye wivu, ninawafunga wale wote wanaopita katika video za wengine kufanya watu wengine waaibike, katika jina lako takatifu Yesu mwema, nikiomba na kushukuru. Ninasema asante kwa sababu damu yako itakuwa pamoja nasi leo na familia zetu. Ninakupenda Baba wa milele, ninakupenda Mama Maria, nakupenda Roho Mtakatifu, nakupenda Yesu mwema, na wapendeni wanawake wenzangu. Amen. Jamani, muwe na siku njema na msisahau kujipetipeti. Love you guys. Bye bye.